أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، siku ya Jumamosi iliyopita tulikamilisha hadithi ya 24 katika msururu wa zile hadithi ambazo tunazieleza na kuzisherehesha chini ya kitabu cha Al-Arba'in an-Nawawiyya. Na kwa siku ya leo bimashiatillahi ta'ala tunaanza hadithi ya 25 inayofuata katika kitabu hicho. Anasema mtunzi wa hicho kitabu Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, an Abi Dharr radhiyallahu anhu anna nasan qalu lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhahaba ahlu ad-duthuri bil-ujur yusalluna kama nusalli wa yatasaddaquna yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Faqala sallallahu alayhi wasallam awalaysa qad ja'ala Allahu ma tasaddaquna bih inna likulli tasbihatin sadaqah wa kulli takbiratin sadaqah wa kulli tahmidatin sadaqah wa kulli tahlilatin sadaqah wa amrun bil ma'rufi sadaqah wa nahyun 'anil munkari sadaqah wa fi bud'i ahadikum sadaqah. Qalu ya Rasul Allah ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Qala ara'aytum law wada'aha fi haram akana alayhi wizr? Fakadha idha wada'aha fi halal au idha wada'aha fi halal kana lahu ajr. Rawahu Muslim. Hii ndio hadithi 25 ambayo tumeisoma aliyoiweka Imam Nawawi rahimahullah ta'ala katika hadithi zake 40. Kama kawaida tunazungumzia kwanza masala ya riwayatul hadith, ikiwa hiyo ni mabhathul awwal. Hadithi hii kama anavyosema Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala katika Jami'ul Ulum wal Hikam, anasema hadha al-hadith kharrajahu Muslim min riwayati Yahya ibn Ya'mar an Abi al-Aswad ad-Du'ali an Abi Dharr. Anasema hadithi hii ambayo tumeisoma sasa hivi, hadithi ya 25, rawahu au kharrajahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imam Muslim yani fi sahihi, an au min tariqi Yahya ibn Ya'mar, kutokana na silsila na isnad au silsila ya huyu mpokezi ambaye ni tabi'i anaitwa Yahya ibn Ya'mar. Naye Yahya ibn Ya'mar alipokea kutoka kwa Abu al-Aswad ad-Du'ali, naye Abu al-Aswad ad-Du'ali amepokea hadithi hii kutoka kwa Abu Dharr radhiyallahu anhu, ambaye amepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye anaieleza hadithi hii na kuisimulia. Yahya ibn Ya'mar min at-tabi'in ma'ruf wa huwa mashhur. Huyu mpokezi mwanachuoni mkubwa ni mashhur, anajulikana, na kujulikana kwake zaidi ni kwa sababu kama wanavyosema wanazuoni wa tarikh, ndiye aliyekuwa mwanachuoni wa kwanza aliyeweka vitone katika herufi za Qur'an. Anaitwa Yahya ibn Ya'mar, mpokezi wa hii hadithi, ambaye ni mwanafunzi wa Abu al-Aswad ad-Du'ali. Kwa hivyo huyo Yahya ibn Ya'mar huwa man naqata al-Qur'an, ndiye aliyeweka vitone katika Qur'ani na kuweka zile tashkil, ilikuwa hakuna wakati huo. Kwa hivyo wakaziweka Ili kupata usahali na urahisi wa kuisoma Qur'ani hii tukufu, hususan kwa wale ambao hawakuwa au haikuwa lugha ya Kiarabu ni lugha yao. Ndio maana leo tunaifungua Qur'ani unaona ina vitone na ina zile tashkili, sivyo ilivyokuwa wakati Mtume alayhi salatu wasalam. Vile vitone vilikuwa hakuna. Vile vitone, kitone chini ya ba, vitone viwili katika ta, ilikuwa hakuna wakati Mtume alayhi salatu wasalam, lakini walikuwa wanajua wao kusoma hizo herufi. Kwa hivyo Yahya ibn Ya'mar, wanasema wanazuoni wa tarikh, Ibn Sa'd, Adh-Dhahabi na wengineo, ndio alikuwa wa kwanza aliyekuja na hii fani ya kuweka vitone ndani ya Qur'an. Na silo la ajabu hilo, kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi wa Abul Aswad Ad-Duali, na Abul Aswad Ad-Duali ni mashuhuri zaidi kuliko mwanafunzi wake katika fani ya lugha ya Kiarabu na fani ya lugha ya nahwu. Ndiye aliyekuja na zile kaida za nahwu na hizi mambo ya i'rab. Ndiye alikuwa mwanachuoni wa kwanza vile vile aliyeishughulikia Qur'ani kwa upande huo. Anayepokea kutoka kwa Abu Dharr Al-Ghifari ambaye ni Jundub ibn Junada radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Na hadithi iliyopita vile vile ilikuwa ni hadithi Abu Dharr. Kwa hivyo tushamueleza Abu Dharr katika hadithi iliyopita ya 24. Hivi sasa tunaendelea mbele kwa sababu tushatoa maelezo au sera ya Abu Dharr Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu wa ardah. Vile vile katika masala ya riwayatul hadith, hadithi hii rawahu Muslim kama anavyosema Imam Nawawi. Lakini je, amepokea Muslim peke yake? Aljawab la. Hadithi hii hakuipokea Imam Muslim peke yake. Faqad rawahu min ashabi as-sihah, katika wale watunzi wa vitabu vinavyoitwa as-sihah, kama vile Sahih al-Bukhari, kama vile al-Bukhari, vitabu vyao vinaitwa as-sihah. Tunasema faqad rawahu min ashabi as-sihah al-Bukhari wa Muslim, wa rawahu min ashabi as-sunan at-Tirmidhi wan-Nasa'i, wa rawahu min ashabi al-masanid Ahmad wal-Bazzar, wa rawahu min ashabi al-musannafat Abd al-Razzaq as-San'ani wa Ibn Abi Shayba. Hawa ndio wapokezi wa hadithi hii, kuonekana namna ilivyokuwa hadithi hii ni mashuhuri. Kwa hivyo hakupokea Muslim peke yake, bali katika wale watunzi wa vitabu vya sihah alipokea hadithi hii ni Bukhari na Muslim. Hadithi hii vile vile iko katika Sahih al-Bukhari. Kwa hivyo watunzi wa vitabu vya sihah tuna al-Bukhari na Muslim wamepokea hadithi hii. Katika watunzi wa vitabu vinavyoitwa as-Sunan, kama zile Sunan al-Arba'a, Sunan Ibn Majah, Sunan at-Tirmidhi, an-Nasa'i, Sunan Abi Daud, alipokea hadithi hii ni at-Tirmidhi wan-Nasa'i fi Sunan al-Kubra. Rawahu kadhalik hadithi hii min ashabi al-Masanid. Masanid ni watunzi wa vile vitabu ambavyo vinaitwa Musnad, kama vile Musnad al-Imam Ahmad. Amepokea hadithi hii min ashabi al-Masanid Imam Ahmad ibn Hanbal fi musnadihi na Imam al-Bazzar vile vile katika Musnad al-Bazzar. Vile vile amepokea hadithi hii min ashabi al-musannafat, vitabu vya hadithi ambavyo vinaitwa musannafat, mathalan Musannaf Ibn Abi Shayba. Vile vile hadithi hii amepokea Abd al-Razzaq Sanani na Ibn Abi Shayba katika musannaf zao, fi musannafihima. Hiyo ni upande wa riwayatul hadith. Ama kwa upande wa wale waliopokea hadithi hii kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, anasema Imam an-Nawawi an Abi Dharr. Je, hadithi hii amepokea Abu Dharr wahdahu am la? Aljawab la, lam yarwihi Abu Dharr wahdahu, hakuipokea Abu Dharr peke yake hadithi hii. Kadhalik katika masahaba ambao rawau hadha alhadith an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Abu Hurairah kama fi sahihain, wa rawahu Abu Darda, amepokea hadithi hii vile vile Abu Hurairah na Abu Darda na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar. Hao ndio katika masahaba mashuhuri ambao vile vile wamepokea hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Walam yatafarrad Abu Dharr bi riwayati hadha alhadith, hakuwa Abu Dharr peke yake ndiye aliyepokea au kusimulia hadithi hii kutoka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lafdhi ambayo inapatikaniwa katika vitabu vingine, hii lafdhi ambayo tumesoma sasa hivi ni lafdhi ya Imam Muslim. Tunasoma lafdhi ya hadithi hii kama ilivyo katika vitabu vingine, isiyokuwa Imam Muslim. Lafzi iliyoko katika fi sahihain khasatan inda al-Bukhari. Katika Bukhari anasema Abu Dharr, kadhalika Abu Huraira, anasema anna fuqaraa al-muhajirin. Kwa hivyo lafzi imebadilika. Kule katika Muslim imesema anna nasan min ashabi rasulillah, nasan min ashabi rasulillah, watu katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo haikubainisha ni watu aina gani au watu sampuli gani. Lakini lafzi ya pili imesema anna fuqaraa almuhajirin, wale watu maskini katika muhajirin, wale waliokuwa mafakiri, walikuwa hawana kitu, watu ambao walikuwa ni mafakiri kabisa, hata pahali pao pa kukaa palikuwa ni msikitini, msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, wakaitwa ashabu sufa, ambao walikuwa hawana chakula wala hawana makazi wala hawana pahali pa kwenda. Chakula chao na riziki zao ilikuwa ni mtu labda atoke msikitini amuone mmoja wao au wawili, amchukue nyumbani, huyo awachukue wawili, yule mwingine achukue watatu, wende nyumbani wakale, halafu warudi msikitini wakae. Ndio ilikuwa makazi yao na malazi yao pale msikitini. Fuqara wale katika watu wa muhajirin, kwa sababu waliwacha majumba yao na makazi yao kule Makka, wakaja mji wa Madina wao wenyewe, kama vile mnavyojua kisa cha Mus'ab ibn Umair. Wakaja Madina wakafanya hijra liajli Allahi wa rasulih, kila kilichokuwa cha ulimwengu kikawachwa Makka. Watu wakaanza maisha mapya, hawakujali tutakwenda Madina, tutaanza wapi, nani atatupokea, riziki itatoka wapi. Wakawajiwakilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuisimamisha dini ya Mola Azza wa Jalla. Kwa hivyo riwaya hii nyingine ya Sahihain inasema anna fuqaraa almuhajirin atau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Fuqara almuhajirin walimjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqalu, wakasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu ad-duthuri bidarajati al-ula wan-na'im al-muqim. Hii ni lafzi nyingine. Kule lafzi ya kwanza riwayatu Muslim imesema dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur peke yake. Watu ahlu ad-duthur, ad-duthur hiya al-amwal, dithr au ahlu dathar. Dathar wa duthur ni mali, matajiri, yani watu walio na nafasi. Sasa hawa mafakiri wa muhajirin katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam wamekwenda kupeleka kilio chao na malalamishi yao mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, na kilio chenyewe ni kama kifuatavyo. Wanamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hawa watu walio na nafasi, walio matajiri na walio na mali wamekwenda na ajr, yani ajr na thawabu zote wamezichukua wao. Dhahaba ahlu ad-duthuri, yani ahlu al-amwal, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur, watu walio na mali na walio matajiri wamekwenda na thawabu zote, thawabu zote wamezichukua wao. Hii riwaya ya pili imesema dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula wan-na'im al-muqim, watu walio na mali wao ndio waliopata daraja za juu na wamefuzu kwa neema ambayo ni ya milele mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an-na'im al-muqim. Mtume alayhi salatu wasalam akawauliza, kaifa dhalik, limekuwa vipi jambo hilo? Kwa nini mnazungumza maneno hayo? Wakasema yusalluna kama nusalli, wanasali kama sisi tunavyosali, wayasumun kama nasum, na wanafunga yani mwezi wa Ramadhan kama sisi tunavyofunga, na siyam zingine za nawafil. Wayatasaddaqun, katika lafzi ya Muslim, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, na wanatoa sadaqa katika yale mali ambayo yaliyozidi, mali yaliyozidi katika mali yao wanaitolea sadaqa. Katika riwaya hii nyingine ya pili, lafzi ya pili, wayatasaddaqun, wanatoa sadaqa, wala natasaddaq, na sisi hatuna cha kutoa sadaqa. Ndio kwa hilo ikawa wao wametutangulia katika darajati na wao wakawa wametushinda, wamekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidarajati al-ula wan-na'im al-muqim. Amma nahnu hatukuweza kufika katika hizo darajati al-ula wala hatujaweza kupata an-na'im al-muqim kwa sababu kuna mambo ambayo wametuzidi kwayo. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, awalaysa qad ja'ala Allahu Ma tasaddaquna bih. Hii ni lafzi ya kwanza, lafzi ya Muslim. Je, au kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia jambo au mambo ambayo mnaweza mkayatolea sadaka? Mtume akaanza kuelezea ni mambo gani. Akasema inna likulli tasbihatin sadaqa, kila tasbih moja ni sadaqa. Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbir moja ukisema takbir Allahu akbar unaandikiwa sadaqa. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmid unaposema alhamdulillah wahida sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila tahlil la ilaha illa Allah moja unaandikiwa sadaqa. Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea kusema wa amrun bima'rufin au wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema, kuamrisha mambo mazuri ni sadaqa. Wa nahyun an munkarin sadaqa, na kukataza mambo mabaya na mambo yasiyo mazuri machafu kuyakataza vile vile ni sadaqa. Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea kuwabainishia abwabu sadaqat. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, wa fi bud'i bi dhammi al-ba, wa fi bud'i, na katika budʼ ahadikum sadaqa, na katika starehe ya mmoja wenu vile vile kuna sadaqa. Budʼ ni starehe. Mtume alayhi salatu wasalam akatumia lugha hii ya Kiarabu ambayo inaitwa budʼ bi dhammi al-ba. Masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam waliposikia neno hili liliwashangaza kiasi fulani, kwamba vipi ati mmoja wetu astarehe aingie katika mambo yake ya shahwa, halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwandikie thawabu za sadaqa. Wakamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ayati ahaduna shahwatahu, hivi mmoja wetu aende akastarehe katika shahwa zake, yani za halal, wa yakunu lahu fiha ajr, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwandikie thawabu na mambo mazuri. Qal, Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, araaitu, je mnaonaje, law wada'aha fi haram, law starehe yake hiyo angalikuwa ameiweka katika pahali pa haram, akana alayhi wizr, je angelipata madhambi? Aljawab, naam, angelipata madhambi. Fakadha, basi hivyo hivyo kama ambavyo lau angeliweka shahwa zake katika pahali pa haram, akiiweka katika pahali pa halal, idha wada'aha fil halal, anapoiweka shahwa yake katika pahali pa halal, kana lahu ajr, atakuwa anaandikiwa thawabu. Jambo ambalo linaitwa katika usul al-fiqh qiyas al-aula au qiyas al-aks, afwan, qiyas al-aks. Wengine wanaita mafhum al-mukhalafa, wengine wanaita fahwa al-khitab. Yote hiyo ni tamko la kuangalia hii uslub au huu uslub ambao Mtume alayhi salatu wasalam ameutumia kufikisha risala hiyo kwa hawa masahaba, alipowaambia kwamba lao mmoja wenu ataingia katika starehe na starehe yake ya halal, yeye na mkewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata hiyo starehe pia anakuandikia sadaka. Watu wakashangaa. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia kwa kutumia qiyasul aks kwamba lau angelikuwa ameweka katika haram angelikuwa amepata madhambi na angeliingia katika mambo ya maangamivu, basi hivyo hivyo akiweka shahwa hiyo katika halal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia thawabu. Tushike ile lafzi ya pili ambayo inasema anna fuqara almuhajirin atau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wale fuqara wa muhajirin imebainishwa huko ni nasan, kule ni fuqara almuhajirin. Walikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam wakamwambia maneno haya, dhahaba ahlu ad-duthuri bidarajati al-ula wan-na'im al-muqim, watu walio na mali wamekwenda na daraja za juu na neema za milele mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufaulu. Mtume akawauliza kaifa dhalik, imekuwaje mambo hayo? Wakasema yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum, wanasali kama tunavyosali, wanafunga kama tunavyofunga, wa yatasaddaqun, lakini wanatoa sadaqa, wala natasaddaq. Hiyo ndio tofauti, sisi hatuna la kutoa sadaqa.
Mtume alayhi salatu wasalam katika lafdhi ya pili akawaambia, afala uallimukum shay'an, je, nisiwafundisheni kitu au jambo, tudrikuna bihi man sabaqakum, je, nisiwafundisheni jambo ambalo mlitawafanya muwe sawa sawa na wale waliowapita, watusbiquna au watasbiquna bihi man ba'dakum, na mtawashinda wale watakaokuja baada yenu. Afala uallimukum shay'an, je, nisiwafundisheni kitu, tudrikuna bihi man sabaqakum, kitu ambacho mkikifanya mtaweza kuwafikia wale waliowapita katika hao matajiri, watu walio na nafasi. Kuna mambo ambayo wanayafanya nyinyi hamwezi kuyafikia kwa sababu hamuna mali. Kwa hivyo nitawapeni jambo ambalo mkilifanya mtawafikia, mtakuwa sambamba na wao, idrak, mtawafikia wale waliowapita. Halafu kuna nyongeza nyingine, watasbiquna bihi man ba'dakum, na mtawashinda hata wale watakaokuja baada yenu. Qalu, wakasema, bala ya Rasulullah, kwani tuambie jambo gani hilo ambalo litatufanya tufikie daraja hiyo? Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubura kulli salatin 33 marra. Lafzi imebadilika ikiwa ina maelezo ya ziada juu ya yale ambayo yamekuja mwanzo. Kule katika lafzi ya Muslim, inna likulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa. Lakini fi hadha al-lafz Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, tusabbihun wa tukabbirun wa tahmadun dubura kulli salatin 33 marra. Bas, hilo peke yake. Mulete tasbih na mulete takbir na mulete tahmid baada ya kila sala mara 33, mara 33. Subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah. Subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, 33 mara. Wakafanya jambo hilo. Qala Abu Salih, Abu Salih akasema, man huwa Abu Salih? Abu Salih ni rawi hadha alhadith fi isnadi Abi Huraira. Katika ile isnad nyingine Abu Huraira amepokea an Abi Salih an Abi Huraira. Abu Salih akasema, mpokezi wa hadithi hii, faraja'u au faraja'a alfuqara'u ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mafakiri hawa baada ya muda mfupi wakarudi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wakamwambia, sami'a ikhwanuna ahlul amwal bima fa'alna, hawa wenzetu ndugu zetu walio na mali na nafasi tayari washasikia haya ambayo umetuambia sisi tuyafanye tukayafanya. Fafa'alu, na wao wakafanya, mithlahu, kama vile sisi ambavyo tunafanya. Tulikuja kwako tukalalamika kwamba hawa wenzetu walio na mali, matajiri walio na nafasi, wametushinda katika darajat na katika mambo ya khair na katika mambo ya thawabu. Ukatupa ewe Mtume alayhi salatu wasalam jambo ambalo litatufikisha pale wao walipo na tutawashinda hata wale watakaokuja baada yetu. Lakini sasa tuna mushkili mwingine, na mushkili wenyewe ni kwamba hawa wenzetu pia washasikia kwamba kuna mambo haya sisi tunayafanya na wao wakaiga wanayafanya. Sasa tufanyeje? Tupe lingine ambalo tutalifanya. Mtume alayhi salatu wasalam faqala, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Sasa sina lingine, madamu pia hilo wamelifanya, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo humpa yule amtakaye. Hizi ndio lafzi ya Hizi ni lafzi mbili ya hii hadithi ambayo tumeisoma ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Tuje katika uchambuzi wa hadithi hii kupitia kwa maneno ya wanazuoni waliosherehesha hadithi hizi katika vitabu vyao vya kielimu. Anasema mwanachuoni wa kwanza Al-Allama Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Jami'ul Ulum wal Hikam, anasema dalla hadha alhadith, hadithi hii imetoa dalili anna ashaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwamba masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam lishiddati raghbatihim fil khair au lishiddati raghbatihim fil a'mali salihah wa quwwati tawajjuhihim ila alkhair, kutokamana na uzito wa raghba na mapenzi waliokuwa nayo ya kufanya a'mal as-salihah, na kutokamana na uzito waliokuwa nao na pupa waliokuwa nao ya kufanya mambo mazuri. Kanu, walikuwa yahzanun, walikuwa wakihuzunika ala ma yata'adharu alayhim fi'luhu mimma yaqdiru alayhi ghayruhu. Kanu, walikuwa hawa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa wanahuzunika ala madha, ala ma yata'adharu alayhim fi'luhu, walikuwa wanahuzunika juu ya yale mambo ambayo yalikuwa ni uzito kwa wao kuyafanya, au si rahisi, au inakuwa na udhur fulani kuwazuia wao kuyafanya mambo hayo, mambo ambayo mimma yaqdiru alayhi ghayruhum, mambo ambayo wale wasiokuwa wao walikuwa wanaweza kuyafanya. Jambo hilo lilikuwa likiwahuzunisha masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Angalia daraja ya sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii ikiwa ni dalili ya jambo hilo kama anavyosema Ibn Rajab. Kwa hivyo hilo ni somo la kwanza. Somo lenyewe ni kwamba sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam lishiddati raghbatihim fil a'mali salihah wa quwwati hirsihim ala alkhair, walikuwa wanahuzunika. Sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, kuna jambo ambalo la khairi hawezi kulifanya, anakuwa na huzuni, si jambo la kawaida kwake. Hasemi mimi siwezi kufanya, kwa hivyo mambo yankwisha. La, kanu yahzanun, walikuwa wanahuzunika ala ma yata'adharu alaihim fi'luhu mimma yaqdiru alayhi ghayruhum, katika yale mambo ambayo wale wenzi wao walikuwa wanaweza kuyafanya. Fakanu yahzanun, anaendelea kusema Ibn Rajab rahimahullah, fakanu yahzanun, kwa hivyo walikuwa wakihuzunika ala fawati as-sadaqati bil amwal, kwa sababu wanapitwa na uwezo au na amal ya kutoa sadaqa ya kimali, wanapitwa. Allati yaqdiru alaiha al-aghniya, jambo ambalo wale waliokuwa matajiri wanaweza kulifanya. Hilo lilikuwa likiwahuzunisha kama hivi ambavyo mnaiona wazi katika hadithi hii, mpaka wakenda wakalalamika mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam kutokamana na huzuni iliyokuwa katika mioyo yao. Wayahzanun, na vile vile walikuwa wakihuzunika ala fawati aljihad, walikuwa vile vile wakihuzunika kwa sababu ya kupitwa na jihad. Alkhuruj fi aljihad walkhuruj fi sabilillah, limadha? Liadami qudratihim alayhi, kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kufanya jambo hili. Hata jihad vile vile ilikuwa sio sadaka peke yake, mambo mengi yote ya khairat, mambo yote makubwa ambayo walikuwa hawana uwezo wa kuyafanya, ilikuwa wakiingiwa na huzuni kubwa. Kwa hivyo anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wayahzanun, na vile vile walikuwa wakihuzunika ala fawatihim aljihad, Kwa sababu ya kwamba walikuwa wanapitwa na jihad, hawawezi kuingia katika jihad liadami almaqdira, kwa sababu ya kutokuwa na uwezo na nguvu ya kuingia katika jihad. Waqad akhbara Allahu azza wa jalla bidhalika fi kitabihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ametutolea habari juu ya mambo hayo katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum, Sura At-Tauba aya 92. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi. Tamam? ايش بعد ذلك؟ Tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'. ليش؟ Hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Allahu akbar. Huu ni usimulizi mwingine au hali nyingine ambayo hawa sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walikuwa ndani yake pindi wanapokuwa wanaona khairat mbele yao, wanaona mambo makubwa mbele yao, na kwamba hawana uwezo wa kuyatekeleza mambo hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wake, wala ala alladhina idha ma atauka. Hii wao al-atf inafanya atf ya yale maneno yaliyopita nyuma, na maneno yaliyopita nyuma ni kuhusu lawama ya wale ambao hawaendi vitani jihad. Mwenyezi Mungu anawalaumu na kuwakemea vikali na kuwapa onyo kali juu ya hadhari, hususan wale wanafiki wa Madina walioelezewa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituhadithia na kuwasimulia katika sura At-Tauba. Kwa hivyo anasema wala ala alladhina, na hakuna lawama juu ya wale ambao idha ma atauk, pindi wanapokujia ewe Muhammad, kufanyaje? Litahmilahum, ili uwasaidie katika maandalizi ya kivita, ili uwasaidie katika maandalizi ya kivita. Hawana kitu. Wal jihad la yastaqimu illa bi amrayn, bimadha? Bil mal wa bin nafs. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Almal yahtajuhu almujahiduna fi aljihad. طيب هؤلاء لا يملكون شيئا لأنهم فقراء. Kwa hivyo wanamhitajia Mtume alayhi salatu wassalam na wanamtegemea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba awasaidie na awape mali, awape kipando, awape mali ya kuweza kusafiri katika mambo ya jihad na kwenda kuingia vitani. Wao hawana kitu. Sasa wakifika kwa Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume yeye mwenyewe hana kitu. Wakati ule mambo yalikuwa ni mambo ya shida, mambo yalikuwa ni mambo mazito, mambo mazito. Hali walioishi Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa ni hali nzito. Ma asha nabii sallallahu alayhi wasallam fi rafahiyatin min al-aish, wala ash fi ad-da'wa, wala ash fi raghad al-aish. Aliishi Mtume alayhi salatu wasalam katika hali fulani ya dhiki. Lau angalitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe min al-amwal wa an yabsuta lahu hadhihi ad-dunya la basata lahu hadhihi ad-dunya, lakini ma arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalik. Na pindi alipokhiarishwa achague baina an yakuna rasulan au nabiyan abdan wa baina an yakuna nabiyan malikan, ikhtara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yakuna nabiyan abda. Mwenyezi Mungu alimkhiarisha baina ya kuwa awe ni mtume na wakati huo huo awe ni mfalme kama alivyokuwa Suleiman na Daud, au awe ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mambo ya ufalme. Akachagua mtume alayhi salatu wasalam an-nubuwa wal-ubudiyya lillahi azza wa jalla. Kwa hivyo kutokamana na hii hali nzito waliokuwa nao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia qulta Na wewe mtume pindi unapojiwa na hao masahaba ili uwasaidie katika maandalizi ya jihad, jawabu yako unawaambia la ajidu ma ahmilukum alai, sina kitu cha kuwapa ili niwaandae katika mambo ya jihad, sina. Na mnaposikia majibu hayo au wanaposikia majibu hayo, tawallau, wanaondoka wanakwenda zao, wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam, na macho yao yana bubujika na kuturuzika machozi. Lesh, limadha yabkun? Hazana, kwa sababu ya huzuni. Huzuni yatokamana na nini? Alla yajidu ma yunfiqun, kwa sababu hawana kitu cha kutoa katika infaq fi sabilillah ili waende wakajiandae katika vita. Likawa ni jambo ambalo linawaliza masahaba, si jambo rahisi, sio jambo kwamba taib hakuna kitu na hakuna mali ya kwenda katika vita, kwa hivyo mambo yankwisha, haya tuende zetu nyumbani tukakae tukalale ndio salama. Hakuna mambo ya ndio salama. Wanarudi wanakwenda zao, wanalia, nyoyo zao zimekuwa nyonge, nafsi zao zimekuwa katika hali ya udhaifu kwa sababu ya huzuni ambayo inawavama kutokamana na hali hii ambayo wamekuwa nayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii, kama mlivyosikia maneno haya, anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, hadithi hii ni dalili kwamba sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, somo la kwanza, wanapopitwa na mambo ya khairat, tena kupitwa kwenyewe sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kwamba hana uwezo. Je, ingelikuwa amepitwa na ana uwezo wa kufanya ingekuwaje? Yani ingelikuwa ana uwezo wa kutoa sadaqati na hakutoa sadaqa, hali ingekuwa namna gani? Ana uwezo wa kufanya min a'mali albir, ana uwezo wa kufanya min a'mali ta'at, anao uwezo na wala hakuweza kufanya, madha sayakunu alhal? Sasa wewe mwenyewe ukisia, je, siku walipokuwa hawana uwezo ilikuwa inafika mpaka daraja wanakuwa na huzuni kubwa kwamba sisi hatuna uwezo wa kufanya, ile hali hawana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao ni maadhurin, hawana lawama. Wala Mwenyezi Mungu hatakwenda kuambia limadha lam tatasaddaqu, limadha lam tunfiqu fi sabilillah, li'annahum la yamlikuna min al-amwali shay'an, hum mahdhurun fi dhalik. Lakin pamoja na hayo kanu yahzanun. Limadha yahzanun? Ala fawati alkhairat, kwa sababu wanapitwa na mambo ya khair. Musabaqa, competition ya hali ya juu, hawataki wenzi wao wawapite. Kwa nini wanatopita hawa? Wako mbele ya mwenye, mbele katika darajat, wako mbele katika khairat. Hii ndio ilikuwa mizani ya sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yatasabaquna fi madha? Yatasabaquna fi alkhairat wa yusari'una fi alkhairat. Ahadha huwa miqyasuna alyawm? Je, hii ndio miqyasi yetu leo? Ndio mizani yetu sisi leo Waislamu wa kileo? Ndio musabaka wetu katika mambo haya? Am annana natasabaqu fi ghairi dhalika wal iyad billah, au kwamba leo musabaka wetu sisi ni katika mambo ya kidunia. Fulan faala kadha, lazima mimi nimshinde. Yule fulani amefikia hapa, mbona amefikia hapa na mimi nifanye bidii na mimi nimpite. Fulani ana kadha, ana kadha, ana kadha, na mimi lazima nifanye bidii nimpite. Lam yakun hadha tasawwur as-sahaba, sahabatu Rasulillah. Haya hayakuwa kamwe kabisa katika fahamu za sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wala hawakuwa wanahuzunika na kwa sababu na mambo ya kilimwengu, ati fulani ana hiki, ana hiki, ana hiki, mimi sina, ana huzni. Hata hana habari kabisa na mambo haya. Huzni yao ilikuwa ni juu ya mambo haya ya khairat ambayo ilikuwa yanawapita.
Tayeb. Hilo ni somo la kwanza ambalo mwanachuoni huyu al-Allama Ibn Rajab rahimahullah ta'ala anatueleza katika maneno haya. Kabla tukienda mbele, kuna kikaratasi hapa huyu kijana wetu ametuletea, nafikiri ni gari hili ambalo labda halikukaa sawa, KCD 442 Z. KCD 442 Z. Mwenye gari hili labda ende akaliweke vizuri, pengine limezuia gari nje. Anaendelea kusema mwanachuoni Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika hicho kitabu cha Jami'ul Ulum wal Hikam, anasema wa maana dhalik, na vile vile maana ya maneno haya ambayo tumeyasoma, anna as-sahaba, kwamba hawa masahaba dhannu, walidhania, an la sadaqatan illa bil mal, kwamba sadaqa haiwezi kuwa isipokuwa kwa mambo ya mali. Hii ilikuwa ni dhana ya hawa masahaba. Dhannu, walidhani hawa masahaba an la sadaqa, kwamba hakuna sadaqa inayoweza kupokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukubaliwa katika sadaqat, katika mlango wa sadaqat, ila sadaqa ambayo inatokamana na mali. Hii ndio ilikuwa fahamu ya sahaba hawa wakati huu wa Mtume alayhi salatu wasallam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawabainishia kwa hii ta'lim na kwa haya masomo ambayo tunayasoma sasa kwamba as-sadaqa la takunu bil amwali fahasb, sadaqa haiwi kwa mali peke yake, bali inakuwa fi jamii al-umuri al-ma'ruf wal ihsan, katika kila milango ya mambo mazuri na kila milango ya mambo ya ihsan. Haya maneno ya Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, anasema kama jaa fi hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam alladhi rawahu Muslim, kama ilivyokuja katika hadithi ya Imam Muslim aliposema Mtume alayhi salatu wasalam, kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo la ma'ruf ni sadaqa. Kwa hivyo somo la pili katika hadithi hii ni kwa Mtume alayhi salatu wasalam anasahihisha ufahamu wa sahaba zake siku au pindi walipofahamu anna sadaqat takunu au tuadda bil amwali faqat, kwamba sadaqat zinatolewa kwa mali peke yake. Mtume alayhi salatu wasalam akalisahihisha hilo kwamba sadaqat kama annaha takunu bil amwal takunu kadhalika bil ma'ruf wa bil ihsan. Sadaqa kama ambavyo inavyotolewa kwa mali, vile vile inapatikaniwa na inaweza kutolewa kwa mambo mazuri na kufanya mambo ya ihsan. Halafu anaendelea kusema huyu mwanachuoni rahimahullah ta'ala, wasadaqatu bighairi almal, na sadaqa bila ya mali nauan, inakuwa kwa aina mbili. Nazungumza juu ya sadaqa ayuha alikhwan, kama mnaweza kukumbuka zile kumbukumbu na historia ya hizi darasa zilizopita, kuna wakati tulizungumza masala ya sadaqat kwa kirefu sana, as-sadaqatu bil mal wa sadaqatu bighairi al-mal. Tamam. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunasisitiza baadhi ya yale ambayo tuliyozungumzia, lakini kwa urefu zaidi unaweza kurudi katika zile kumbukumbu au yale maneno ambayo tuliyozungumza wakati huo uliopita kwa kirefu zaidi. Tunazungumza hapa katika sehemu hii maneno ambayo anayataja Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, inshallah huenda akatosheleza katika kufafanua hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo anaendelea kusema wasadaqatu bighairi almali naw'an, na sadaqa inayotolewa bila ya mali inakuwa kwa aina mbili. Ahaduhuma, aina ya kwanza, sadaqatun bil ihsan au sadaqatun takunu naf'uha mutaaddiyatun lilghayr. Sadaqa ya aina ya kwanza ni sadaqa ambayo manufaa yake na ihsani yake inawafikia mpaka wale watu na inawafikia watu wengine. Manufaa hayamfikii yule anayetoa sadaka peke yake, wala hayasimami kwa yule anayetoa sadaka peke yake. Manufaa ya hiyo sadaka inakwenda mpaka kwa watu wengine, wanakwenda kunufaika na sadaka hiyo.
Hii ni sadaqa ya kwanza au sadaqa ya aina ya kwanza bila ya mali. Ihsan au sadaqa tataadda naf'uha lilghayr, sadaqa ambayo manufaa yake na ihsan yake inakwenda mpaka kwa watu wengine. Kisha anaelezea Ibn Rajab, anatupa kaida au maneno ambayo ni muhimu kuyazingatia kwa munasaba maneno haya. Anasema waqad takunu hadhihi sadaqa, na inaweza kuwa sadaqa hii afdal au anfa, inaweza kuwa sadaqa hii ni bora zaidi na ina manufaa makubwa zaidi mina sadaqati bil amwal, kuliko sadaqa inayotolewa kwa mali. Sadaqa inayoingia katika kifungu hichi cha kwanza, sadaqa ya sampuli hii bila ya kutumia mali, sadaqa ambayo manufaa yake inakwenda kuwafikia mpaka watu wengine wananufaika, asiyekuwa yule anayetoa sadaqa ananufaika. Sadaqa hiyo inaweza kuwa ni bora zaidi, afdal, bora zaidi hata kuliko sadaqa inayotolewa kwa mali, kwa sababu ya kutizama yale manufaa yanayowafikia watu wengine. Na kuna manufaa mengine yanaweza kuwa ni manufaa makubwa kuliko mali. Anatupigia mfano Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, anasema wa hadha, na mlango huu unaingia ndani yake, kal amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, kama kuamrisha mema na kukataza maovu. Sadaqa au laysa sadaqa? Sadaqa. ماذا قال الله عز وجل في القرآن؟ لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Zote ni manufaa katika sadaqat ambayo hakuna kutumia mali ndani yake. Idhan anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, kal amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, mfano wa kwanza wa sadaqa ambayo huna haja ya mali, usiwe na mali kabisa hata shilingi moja, lakini unaweza kufanya mambo ambayo utamshinda manufaa yake yule anayetoa sadaqa bil amwal. Wacha amwage mali bil malayin, wacha amwage mali bil alaf, lakin qad taf'al shay'an taziduhu fi an-naf' wa taziduhu fi ad-darajat, utamshinda katika mambo ya darajat, yani tasbiquhu fi ad-darajat wa tasbiquhu fi al-a'mal as-salihah. Unaweza kufanya mambo ambayo ukampita hata yule ambaye anayetumia sadaqa bil amwal. Kwa hivyo ni mlango wa kwanza. Angalia manufaa ya amr bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar, manufaa yake ukiyaweka katika mizan na manufaa ya sadaqa bil amwal. Ma huwa al-anfa' wal aslah wal aula wal afdal? La shakka anna al aula wal afdal al amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Kuna faida gani ya kwenda kuwapa mali na kuwasaidia watu ambao ghariquna fil munkarat, watu waliozama katika munkarat, watu waliopita mipaka katika maasiyati llahi wa rasuli, mapita mipaka. Ma faidatu i'taihim al-amwal, kuna faida gani ya kuwapa mali, ya kuwapa sadaqat? La yughnihim shay'an. Kwa hivyo as-sadaqatu bighairi al-mal fi ba'd al-ahyan kama yaqulu Ibn Rajab rahimahullah ta'ala anfa wa afdal wa aula. Kwa hivyo anasema mfano wa kwanza kal amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Unahitaji mali kufanya amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar? Ghaliban la, ghaliban huna haja ya mali. Unaingia pahali الناس واقعون في المنكرات، الناس لا يعملون أو لا يأتون المعروف، تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر ولا تحتاج إلى مال إلا في بعض الأحيان. ثانيا anasema wa kata'limi العلم النافع, na kama kusomesha watu mambo yaliyo na manufaa mazuri. Huna haja ya mali ili kuwasomesha watu mambo yaliyo na manufaa mazuri, mambo ya ufundi. Wewe unajua ufundi fulani Kisha ukapita barabarani ukaona vijana wa Kiislamu wakaa maskani, hawana kitu cha kufanya. Chukua wawili au chukua mmoja wao, nenda ukamfundishe al-ilmu an-nafi', elimu iliyo na manufaa fi dunya wa akhirati, itakayokwenda kumfaa. Nenda ukamfundishe ilmu nafi', atanufaika yeye na kwenda kuwanufaisha watu wengine. Inakuwa ni sadaqa ambayo hukuingiza masala ya mali ndani yake. Yaqul rahimahullah ta'ala wa iqra'i al-Quran, wa iqra'i al-Quran. Na mfano mwingine ni kusomesha mambo ya Quran, kusomesha Quran na mambo ya khair, ta'lim. Vile vile katika ta'lim, iqra'u al-Quran ni kusomesha Quran. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Vile vile yaqul Ibn Rajab rahimahullah ta'ala wa imatati al-adha 'an at-tariq, na vile vile kuondoa udhia katika njia, sadaqa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, wala huna haja ya kuhitajia malipo au huna haja ya mali ili uondoe udhia njiani. Taalim ya Mtume alayhi salatu wasalam imetufundisha masala ya kulinda na kuangalia mazingira yetu kwamba ni mazingira masafi. Leo maneno haya ati Waislamu wanayapokea kutoka magharibi, ati Waislamu mpaka waelezewe na watu wanaozungumzia masala ya environment, waje wawaelezee mambo ya environment na preservation of environment ndio pate kulinda mambo ya environment. Mtume alayhi salatu wasalam aliwahimiza Waislamu juu ya maneno haya karne na karne ya miaka iliyopita, elimu zilizoko ndani ya dini ya Uislamu. Lakini kwa masikitiko leo katika masala ya kuondoa adha fi tariq, wamekuwa Waislamu leo wacha kuondoa, bali Muislamu hukusudia hasa kuweka adha fi tariq kwa kusudi kabisa, ni jambo analolikusudia. Na adha si lazima uwe ni uchafu. Adha ni jambo lolote la udhia linaloudhi watu barabarani, linaloudhi watu njiani. Adha fi tariq, ukiliweka unaudhi watu barabarani, maadamu ni udhia. Mtume alayhi salatu wasalam amekuamrisha uliondoa. Sasa ukishindwa kuliondoa, usifike daraja ya kwenda kuliweka hasa, kuweka udhia huo na kwenda kuwaudhi wanadamu na kuwaudhi Waislamu. Anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, anaendelea kusema wa as-sa'i fi jalbi an-naf'i linnas, na kwenda mbio ili kuwasaidia watu katika mambo ya khairi, kuwasaidia yule aliye na shida. Huna mali ya kwenda kumsaidia, lakini kuna njia fulani waijua, ukipita katika njia hiyo utamsaidia katika dhiki alionayo. Kuna mtu unamjua, ukienda ukizungumza naye utamsaidia katika dhiki yake. Kuna pahali ukimpeleka utamtatulia shida na dhiki alionayo. Sadaqa kubwa unaitanguliza kwa Waislamu na kwa wale wa ambao unawasaidia qurba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanalu bidhalika ad-darajat al-ula, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wasalam, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurba min kurabi yawm al-qiyamah. Angalia manufaa yake namna alivyo mazito. Muislamu anapomtatulia, anapomuondolea, anapomfarijia Muislamu dhiki moja, kurbatan moja, unapomuondolea Muislamu kurba moja, dhiki moja peke yake katika zile dhiki za dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuondolea zile dhiki miongoni mwa dhiki ambazo watu watazikuta yaum al-qiyama fil akhirah. Mwenyezi Mungu anakuondolea dhiki hii iko wapi na dhiki ile iko wapi? Hal bainahuma muqarana? Hakuna muqarana. Haya mambo yanayojiri ulimwenguni, mitihani haya tunayoyaona, huyaweze kuyalinganisha kabisa na zile kurab na mambo mazito, ahwal makubwa ambayo watu watakwenda kuyakabili yaum al-qiyama. La muqarana. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukulipa hilo. Ndio maana anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wasa'i fi jalbi an-naf'i linnas, na kwenda mbio ili kuwatatulia watu Matatizo yao, kuwasaidia watu katika mambo ya kheri, sa'i, unakwenda mbio. Si lazima katika yale mambo ya kimali, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya hakuna mali ndani yake ili kumsaidia mtu. Wa daf'i al-adha anhum, na kuondolea watu udhia na mazito. Kwa hivyo unawaletea watu mambo mazuri bila ya kutumia mali, sadaqa bighairi al-mal, na unawaondolea watu mambo mazito. Umejua kuna mtu fulani amedhulumika, na wewe una uwezo fulani wa kwenda kumtetea haki yake aliyodhulumiwa. Hiyo ni daf'ul adha, unakwenda unasimama naye unamtetea juu ya ile haki ambayo amedhulumiwa kwa haki hiyo. Pahali fulani kuna watu wanafanya mambo ambayo ni ya udhia, una uwezo wa kwenda kuondoa udhia ule, nenda ukaondolee watu udhia bila kutumia mali. Tanal athawab alazim wal ajr alkabir inda Allah azza wa jalla. Haya ni baadhi ya mifano ambayo ameyataja Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika yale mambo ambayo Muislamu anaweza kuyafanya chini ya mlango wa as-sadaqatu bighairi al-amwal mimma yata'adda naf'uhu ila al-ghayr. Sadaqa bila ya kutumia mali ambayo manufaa yake yanawafikia watu wengine, na sadaqa hiyo ni kubwa na ni bora kuliko sadaqa ambayo inaweza kutumia mali. Na bila shaka itakuwa ni sadaqa ambayo ni bora zaidi kuliko sadaqa ambayo manufaa yake yanamfikia yule mtu mwenyewe peke yake. Sababu zinakuwa kuna daraja mbili. Kuna sadaqa ya aina ya kwanza ambayo manufaa yake yataadda lilghayr, na ya pili ambayo manufaa yake yanamfikia yule anayefanya sadaqa peke yake. Wala shak wala raib anna alqism alawwal aula wa afdal min alqism athani. Sehemu ya pili athani, baada ya kutaja sehemu ya kwanza, athani anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, sadaqatun bighairi almal, sadaqa bila ya mali ambayo yakunu au naam yakunu naf'uhu sirun lilmutasaddiq, ambayo manufaa yake yanakuwa kwa yule anayetoa sadaqa peke yake. Kule manufaa ni mutaaddi na huku manufaa ni maksur qasir, kwa mtu mmoja peke yake, haitoki kwa mtu mwingine. Na hiyo Mtume alayhi salatu wasalam ameitaja. Kwa hivyo hadithi hii imekusanya aina zote mbili ya sadaqat bighairi al-amwal. Sehemu ya kwanza pale Mtume alayhi salatu wasalam alipoambia likulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa. Hizi ni sadaqat allati takunu naf'uha qasiratun ala almutasaddiq. Hizi ni sadaqa ambazo yule anayezifanya manufaa yake ni kwa yule anayefanya sadaqa hiyo peke yake. Halafu sadaqa ya sehemu ya pili, Mtume alayhi salatu wasalam akaanza kutaja wa amrun bil ma'ruf sadaqa mutaaddi, wa nahyun 'anil munkar sadaqa mutaaddi, wa fi bud'i ahadikum sadaqa mutaaddi. Sehemu ya pili, haya mambo matatu mengine aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam, manufaa yake yanawafikia watu wengine. Wewe unayapata na watu wengine vile vile wanayapata. Katika babab al-amri bil ma'ruf, hata katika mlango wa kustarehe na bibi yako katika starehe ya halal, vile vile kuna mambo ya sadaqa ndani yake ambayo ni mutaaddi naf'uha lilghayr. Kisha anamalizia Ibn Rajab rahimahullah ta'ala maneno haya kwa kusema waqad takatharat an-nusus, yani tadhafarat, na nas za Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam zimekuja kuelezea kwa wingi manufaa na fadhila za adhkar hizi ambazo Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia na kuwaelezea na kuwaishiria hawa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam wafanye, ambazo ni adhkar imma an takun mutlaqa wa imma an takun muqayyada. Ukishika lafzi ya sahihain inakuwa ni adhkar muqayyada, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam alisema dubura kulli sala, baada ya kila sala. Kwa hivyo hiyo ni taqyid bil waqt.
Halafu akasema 33 marra, hiyo ni taqyid bil adad. Kwa hivyo inakuwa kwa mtazamo wa kwanza inakuwa ni adhkar ambazo ni muqayyada, Mtume amezipangia wakati wake na akakupa mpaka idadi usifanye, na ukifanya hivyo wewe tayari ushawafikia wale watu waliotangulia. Wa imma an takun adhkar mutlaqa, au zinakuwa ni adhkar ambazo ni mutlaq, unafaa uziseme fi kulli waqtin wa fi kulli hin, kila wakati unazisema na katika kila hali unaweza kuzisema. Alladhina yadhkuruna Allah, wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama hizi ahwal, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wamesimama, hali ya kuwa wamekaa na hali ya kuwa wamelala. Ishara ila madha? Ishara ila fadli والحث على ذكر الله عز وجل في جميع الأحوال. Umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote. Kwa hivyo mbali na zile adhkar almuqayyada ambazo Mtume alayhi salatu wasalam qayyadaha bizaman wa qayyadaha biadad. Baada ya sala umetoa salam, baada taslima thaniya taq'ud fi musallak, yani fi makan as-salah, unabakia pale uliposali au la. Tamam. Kama una haraka unaweza kuwa na haraka ukatoka, pengine unakimbilia pale fulani, la haraj, lakini almuhim annaka tuhafidhu ala hadhihi al-adhkar, kwamba uhifadhi dhikri hizi ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezipanga. Ujira wake ni mkubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume wetu alayhi salatu wasalam ameutaja kwamba utakuwa uko sawa sawa na wale watu wanaotoa sadaqat bil amwal, yunfiq min amwalihi bil alaf wa bil malayin, kila pale anatoa msaada, pale anatoa sadaqat. Wewe huna uwezo, lakini ukilifanya hili tayari umemfikia, tayari umemfikia, na wewe huna mali. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akasema baada ya kuswali unaleta hizi adhkar mara 33, tasbih, takbir, tahmid, 33 mara, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, au subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, kama ilivyokuja katika hizi riwayat 33 mara. Tena unazisema kwa utulivu, sivyo kama vile wanavyofanya leo baadhi ya Waislamu wengine. Baada ya swala unamuona ameswali, sasa zile adhkar anazileta haraka haraka, lakini lengo lake yeye ataka kumaliza, kama ambaye alazimishwa kusema zile adhkar, na anazisoma zile adhkar bila ya fahamu yake kuwa katika zile adhkar kuwa yeye anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaposema subhanallah, haiji katika akili yake nini subhanallah, na haiji katika akili yake na fahamu yake kuwa anasema Allahu akbar, wala haiji katika akili yake kuwa sasa anatamka neno alhamdulillah. Ma maana alhamdulillah? Kwa utulivu na kwa umakini. Leo unamkuta Muislamu baada ya swala amekaa namna hii, pengine hata labda yazungumza na mwenzake, yuko katika namna hii, naona vidole vinapita haraka haraka. Huyu asoma vipi haya, hizi adhkari anazileta namna gani? Kama kompyuta vile, pa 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 pa, ashamaliza. Dhikri kubwa kabisa ambayo malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni malipo makubwa. Wasalam anasema unapoleta uraji huu na unapoleta dhikri hii baada ya swala, Muislamu anapoisema dhikri hii, ghufira lahu min dhanbihi wa in kana mithla zabadil bahr. Muislamu anasamehewa, katika hadithi nyingine, Muislamu anasamehewa madhambi yake unapoleta dhikri hii baada ya swala, hata kama madhambi yako ni mfano wa mapovu ya bahari, namna ilivyo mingi. Ukileta hii adhkar baada salah, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar 33 marra, wa tuhafidh ala dhalika wa tuwadhib alayhi, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako, wa in kana mithla zabadil bahr. Leo vipi Muislamu atapoteza fadhila kama hii kubwa, zawadi kama hii nzito ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au Muislamu ataichukua dhikri kama hiyo kwa ni dhikri ambayo pengine haina maana? Ukamwona aleta subhanahu, Shamaliza dakika mbili bila ya kuzingatia pengine au bila ya kufikiria. Kwa hivyo anasema katika hadithi hii ndani ya maelezo ya Ibn Rajab rahimahullah ta'ala kwamba nusus za Mtume alayhi salatu wasalam nyingi zimekuja kusisitiza kwamba Muislamu akithirishe katika adhkar na akithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi jami'il awqat wa fi jami'il ahwal wa fi jami'il amakin, kila sehemu na kila pahali na kila wakati. Naam ikhwan, anakamilisha maneno haya Ibn Rajab rahimahullah ta'ala kwamba mlango wa adhkar zimekuja nusus fi al-Quran, fi ahadith an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na vile vile nusus fi al-Quran al-Karim kusisitiza ya kwamba adhkar ni katika mambo ambayo Muislamu atakiwa saa zote awe anajiweka au anajishughulisha nayo kila wakati, kama tulivyosoma fi surati Ali Imran sasa hivi, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anasema fi mawdhi'in akhar, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha ايش dhikran kathira. Dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hakusema udhkuru Allah, bal qala udhkuru Allah dhikran kathira. Na ibada zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ameziita kuwa ni dhikr, lianna kulla al-ibadat kullaha tuaddi ila dhikri Allah azza wa jalla wa mafaduha dhikru Allah azza wa jalla. Ibada zote ukiangalia mathalan sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madha yaqul fi surati al-Munafiqun, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ukiangalia katika ibada ya haji, يقول الله عز وجل ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Kwa hivyo dhikrullah azza wa jalla ayuha alikhwa ni katika mambo ambayo yamekuja katika nusus kwamba imesisitizwa mno kwa Muislamu asipitwe na mambo haya katika maisha yake. Leo ukiangalia katika maisha ya Muislamu, kam yaqdi min waqtihi, ni kiwango gani katika wakati wake ambao Muislamu huyo anaopitisha wakati huo fi ghairi naf' au fima la yaudu ilayhi binaf', katika mambo ambayo hayarudi kwake kwa manufaa yote. Na kuna nyakati nyingi ambazo Muislamu huenda ikawa amekaa peke yake namna hii, umekaa tu hivi faragha. Waonaje leo ungekuwa unamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kaifa tara law annaka kunt taqra min al-ayat, law annaka kunt tata'allam au taqra min kutub al-ilm, min al-ilm an-nafi', au law annaka kunta tusabbih, au law annaka kunta tukabbir, au law annaka kunta, badala kukaa tu namna hii. Wewe uko kazini kwako, umekaa kazini wasubiri customer anakuja, wanunuzi waje wanunue pale, unkaa tu namna hii, badala ya kuangalia angalia barabarani, badala ya kukaa faragha. Yale masaa yanayopita lao ungekuwa unajishughulisha na tasbih, تقول سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله. Ya Allah, ingekuwa Muislamu leo amekuwa yuko wapi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min al-thawab wa min al-ajr al-azim? Hisabu ingelikuwa kubwa sana. Lakini katika yale umur al-ghaibiyya, kwa Muislamu haioni hisabu yake ikiongezeka. Lakini leo Muislamu angelikuwa yoyona hesabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile unavyoiona akaunti yako ya bank. Ukienda ukiangalia hivi imezidi, sasa imepungua, sasa inazidi, unafanya bidii ili iongezeke. Kwa hivyo lau kama ungekuwa unaiona ile hesabu yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisema subhanallah unaiona pap imeinuka, alhamdulillah imeongezeka, subhanallah, ungekuwa unasema ngapi? Na ungekuwa unaleta dhikri kiasi gani na katika kiwango gani? Ingekuwa ni mambo ya ajabu.
Leo ungekuwa unaona Waislamu kila pahali barabarani, kila anapokaa, kila Muislamu unapomwona unamuona mdomo wake una kama ambaye anazungumza yeye mwenyewe binafsi peke yake, lakini yuko katika dhikrullah azza wa jalla. Na hivi ndivyo walivyokuwa baadhi as-salaf salih rahmatullahi ta'ala alayhim au ridwanullahi ta'ala alayhim. Walikuwa baadhi yao qad inghamasu fi dhikr, walikuwa wameingia katika masala ya dhikr mpaka utadhani pengine mmoja wao labda ameshikwa na wazimu, labda anazungumza peke yake. Wengine mpaka yani subhanallah, namna ambavyo ameshikamana na dhikr mpaka hakuna kitu ambacho kinaweza kikamshughulisha na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi kulli waqt wa fi kulli hal wa fi kulli zaman anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo fursa hii Waislamu wanayo, wa anta fi amalik wa anta fi wadhifatik wa anta tamshi waqif jalis, umekaa pahali, tadhkuru Allah azza wa jalla kama amara Allah azza wa jalla bidhalik, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allah dhikran kathira. Angelikuwa Muislamu yuko katika daraja juu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na angelikuwa amepokea katika zile athawab wal ajr al-azim ma Allah bihi alim. Nas'al Allah azza wa jalla an yaj'alana wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana.